Na mtazamaji, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kabla ya wabunge kufika hatua ya kuanza kujadili kumng'oa afisini, aliweza kuitisha mahojiano ya moja kwa moja kati yake pamoja na vituo vya habari katika taifa hili la Kenya ili aweze kufahamisha Wakenya siri nzito zinazozidi kuendelea katika serikali hiyo ya Mheshimiwa Rais William Ruto na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, ambao waliweza kuonyesha wazi ya kwamba kumtenga Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika mipango yao ya serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi, kwa mara nyingine, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kufunguka mazito akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo hivi sasa anazidi kupitia kipindi kigumu kuamini viongozi ambao wapo katika serikali Kenya Kwanza, hasa kutokana na hatua ya hivi punde ambayo amekuwa akizungumzia kwa muda mrefu kuhusiana na njama fiche ya yeye kuondolewa afisini iliweza kutimia, huku akibaini kwamba hata baadhi ya mawakili aliokuwa ameweza kuwadokezea taarifa hiyo hivi sasa wameweza kujitenga naye na ameweza kubaki yeye peke yake. Ila Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine, kutokana na jinsi ambavyo siku ya jana wakazi wa Mathira, eneo aliloweza kuliongoza, ameweza kuwaomba waweze kushirikiana na Wakenya wengine kumweka katika maombi ili linalozidi kupangwa na wabunge lisiweze kufanikiwa. Endapo litaweza kutokea, huenda likaweza kumathiri katika siasa zake katika taifa hili la Kenya. Katika uchaguzi ujao hataweza kuruhusiwa kutafuta nafasi yoyote ile katika serikali, jambo ambalo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anazidi kulichukulia uzito na kuomba Wakenya ifikiapo kipindi ambapo wataweza kuhusishwa, endapo aweze kubaki ofisini ama asiweze kubaki, ni vyema waweze kumfanikisha aweze kubaki katika afisi kwa miaka 3 iliyoweza kusalia, ili ifikiapo wakati wa kuondoka ofisini, basi ni sawa waweze kuondoka kisheria na halali, sio kuondolewa na baadhi ya wabunge anaoamini ya kwamba wapo na chuki naye kwa mambo ya kisiasa. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa ombi la Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua? Ni vyema aweze kusalia katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza ama aweze kuondoka afisini? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.